Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumeonelea turudie tena maelezo tuloyawahi kuyaelezea kuhusu swala. Na kabla hatujaingia kuielezea swala, tutaelezea kitu ambacho kwamba ndicho muhimu ndani ya swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoizungumza swala hakuisema ni nzito kisha akaiacha kwamba hii swala ni mzito. Alituelezea swala ni mzito, lakini haiwezi swala kwako kuwa mzito ukiwa una sifa moja tu. Ukijiona wewe wakati wa kuswali waona uzito, waona ugumu, waona thakili, waona kama wapoteza wakati au umeacha jambo muhimu, jua kwako wewe kitu kilopungua ni kitu kimoja. Na hichi ni kitu kwa watu wengi kimekosekana, na wengi hawataki kukiulizia kitu kama hichi. Sote twaswali, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu azitakabali. Lakini je, hizi swala tunazoziswali athari yake ipo kwetu? Yafanya kazi? Kwa nini twaswali na tuna matatizo? Swala hakuna kinga muhimu kwa mwanadamu kama swala. Haimaanishi ikiwa huswali hutopata matatizo, lakini matatizo hayatokuwa ni matatizo kwako wewe. Tatizo la sisi Waislamu kwamba tunapopata matatizo twababaika, tunapo matatizo twatoka katika mipaka. Nini? Bado hatujafikia kufahamu suluhisho la matatizo. Wewe usitafute kuwa usifikiwe na matatizo, lakini tafuta wakati ukiwa na matatizo namna gani waweza kuepambana nayo yale matatizo, kuelewa hakuna tatizo litaweza kukufikia ila kwa kuwa Allah amelikadiria. Vipi utaweza kulikubali na kuliridhia alolikadiria yeye Allah? Sasa swala ni moja katika ngome muhimu na kinga muhimu ya kukukinga wewe na matatizo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, mtu anaposwali akatimiza rukuu ya swala, akatimiza sijida ya swala, kwa ufupi akaswali namna itakiwavo aswali, sio utakavyo wewe uswali. Mimi siku zote nembo hii huisema, natamani kuona mtu angalau akuulize, ustadh, mimi ninavyoswali ndivyo? Mimi naswali hivi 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 hivi, ndivyo hivi itakiwavo? Au yeye waswali kwa kuiga? Sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona mtu akiswali akamwambia, swali fa innaka lam tusalli, swali hujaswali wewe. Sivyo kuswali, sivyo hivyo. Yule bwana asimuulize ni vipi, aliinuka na yeye akaswali. Akamwambia tena mara pili, swali fa innaka lam tusalli, swali wewe hujaswali. Na tushukuru hayuko leo Mtume swalla sallam, lakini ni wengi tungeambiwa swali hujaswali. Yule bwana akainuka tena mara tatu akaswali. Mtume swalla sallam akamwambia, swali fa innaka lam tusalli, swali wewe hujaswali. Yule bwana akaona, nitaswali mpaka asubuhi hapa nitaambiwa hivi hivi. Akamwambia, kaifa usalli ya Rasulullah, niswali vipi? Ndio Mtume amfundishe, idha qumta ila salati fakabbir thumma qra ma tayassara ma'aka min alqur'ani. Mwanzo Zile nguzo za swala zote unazozisikia tukielezewa nguzo za swala ni kadhaa, zilipatikana baada ya huyu jamaa kukosea namna ya kuswali. Akafundishwa nguzo moja kwa moja baada ya moja namna ya kuswali. Sasa pengine wewe waswali na hujaswali, sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuelezea mmoja wenu anaposwali akakamilisha zile nguzo za swala namna zitakiwavyo, anapopiga salamu ile swala inamwambia, sikiliza vizuri hapo, swala inasema hafidhaka Allah kama hafadhtani, Mola akuhifadhi wewe kama ulivyonihifadhi mimi ukaniswali namna nitakiwavyo. Je, kuna dua muhimu? Kuna shekhe ambayo kwamba ataweza kuombea dua mzuri kama dua utakao kuombewa na swala yako? Usihitaji dua ya shekhe, swala yako ni muhimu zaidi. Swala yako tena huna haja umpe shilingi 5 wala shilingi 100. Ende kwa shekhe, shekhe shika niombee na mimi Mungu. We swali tu, haitaki ndururu kwako, itakuombea Mungu, lakini iswali swala itakiwavyo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, na mmoja wenu anaposwali walam yatimma rukuaha wala sujudaha, asikamilishe rukuu yake, kisomo chake, sijida yake, ukawa utasujudu utakavyo wewe, utarukuu utakavyo wewe, utasoma utakavyo wewe, sivyo itakiwavyo na swala. Basi ukipiga salamu ile swala nao yasema dhayyaka Allah kama dhayyatani, Mola akupoteze poteze wewe au ayapoteze mambo yako kama ulivyozipoteza nguzo zangu, kama ulivyoharibu hii swala mimi ukaniswali ndivyo sivyo, na wewe Mungu ajalie mambo yako yawe ndivyo sivyo. Sasa shekhe hukuombea ya Rabbi, kisha wewe waja wasema yule shekhe dua yake si kabuli. Kumbe makosa si shekhe, makosa shekhe iwaomba na swala ya kuapiza. Sasa nani atakaye kutakabaliwa zaidi na Mungu? Huku shekhe miskini humaliza dua kukuombea wewe, na huku swala hukuapiza wewe. Sasa mmekuwa ni mtihani, kisha wewe uje umtie ila shekhe, shekhe ule bwana usende, dua yake hata kwenye feni haifiki. Kumbe miskini shekhe dua yake nzuri, lakini mwenye kuombewa huwapizwa na swala. Mwenye kuombewa swala kila siku inamuombea mabaya. Ndipo pale ukatuona sisi Waislamu tuko kwenye matatizo, pangine jambo kubwa linatusababisha ni hizi swala zetu hatujaziswali zitakiwavo. Unaposwali itakiwavo wewe, tatizo kwako haliwi tatizo. Sababu gani? Waelewa, wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aidikum. Unaelewa kila linalokupata halina budi, ni yeye ameshaliandika. Utamrudilia yeye, utamlilia yeye, utamshtakia yeye, utamuomba yeye, kila kitu utakuwa kwake yeye. Lakini leo tuangalie tunavyokwenda mbio, hatuna wasaa, hatuna nafasi. Matatizo ni yetu, mishkili ni yetu, maswaibu ni yetu, balaa ni zetu. Kwa nini? Pengine ni dua ya swala. Kwa hiyo namna gani tutaweza hii swala mwanzo iwe kwetu ni rahisi, si nzito? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa innaha lakabiratun illa, hii swala ni nzito ila kwa watu wa aina moja tu. Watu gani? Illa alal khashiin, ila kwa hao watu ambao huitwa ni alkhashiina, wenye khushuu ndani ya swala. Vipi utakuwa na khushui ndani ya swala? Insha Allahu Taala, hizi ndo zitakuwa mada zetu tukielezea hapa khushui ni kitu gani na ina umuhimu gani ndani ya swala, na vipi utaweza kupata khushui wewe ndani ya swala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.